When we talk about dreams, tukiongelea ndoto, there is a time nimewahi kwenda UTV, Azam TV, na tulikuwa tunazungumzia ndoto, and then wakaweka clip nyingi sana za vijana wadogo na watu wazima. Wakawauliza kwanza wale wanafunzi kwamba unataka kuwa nani when you grow up? What do you want to be when you grow up? Na kuna walimu humu ndani, namuona Hafidh kutoka Al Irshad. I think na nyie mnawaulizaga wanafunzi, what do you want to grow up? Na sisi tumeulizwa the same question tukiwa shuleni, kweli sio kweli? And most of us were saying I want to be doctors, I want to be lawyers, nataka kuwa secretary, nataka kuwa president, nataka kuwa pilot. Now I want you to turn to your neighbor. Mwangalie and muulize, mwambie ongea ukweli. Speak the truth. Mungu anakuona. Are you the pilot you said you want to be? Are you the doctor you said you want to be? Are you the big business owner you said you want to be? Muulize, usimuogope, muulize. Turn to them, 1 minute, turn to them. Mwambie sema ukweli, Mungu anakuona. Are you that person? Now, ask them the second question. What happened? What happened along the way? Life happened. Mwanasheria msomi anasema life happened. Now, we might have our dreams. Tunakuwa na ndoto and then life happens. Si ndio eh? Mzazi ambaye ulikuwa unategemea atakusomesha anafariki au anaenda bankrupt, anaishiwa fedha, kazi na vitu, and things happen. And then ile ndoto ambayo ulikuwa unaiona, you don't see it anymore. Now it's up to you. It's up to you kwa sababu ndoto ni ya kwako. Chase your dreams. Chase your dreams. Sio ndoto ya mzazi wako, sio ndoto ya mme wako, sio ndoto ya mke wako, rafiki yako. It's your dream. Now it's up to you. You either continue whining kama mwanasheria alivyosema, or you get up, pick up everything you have and then you go for your dream. Now kuna mambo matatu ambayo nimegundua. Let me share these three things with you. Ambayo if you understand these three things, you'll go for that dream. However much obstacles na challenges utakazokutana nazo. If you go for these three things, haya mambo matatu. Haya ni mambo ambayo yamethibitisha kwamba one of these three au vyote vitatu vinasababisha watu kutimiza ndoto zao. Na wewe utarelate na haya mambo matatu. Cha kwanza, watu ambao wametimiza ndoto yao either wamepitia pain. There's a certain kind of pain wamepitia na imewasukuma kufuatilia ndoto zao ili waondoe hiyo pain. Inawezekana the pain is kukosa ada. Walimuona labda mzazi anafariki au anaumwa and then they can do nothing. So they go for their dreams so that they are financially well ili hicho kitu kisitokee tena. Inawezekana there is a certain pain za kawaida, pain za kawaida. Mimi nakumbuka when I was still young, nasimuliaga hii story. The first time nilivyoonja ice cream, tulionjeshwa na mtoto wa jirani. Tena kupitia dirishani. Tulikuwa haturuhusiwi kuingia nyumbani kwao kwa sababu palikuwa pasafi sana na sisi tulikuwa shagala bagala. Kwa hiyo akatuambia baba yangu hato niruhusu kuwaingiza ndani. Kwa hiyo akaenda kwenye fridge akachukua ice cream akatuonyesha kijiko kimoja kimoja kupitia dirishani. Nikasema nikipata hela I have to buy ice cream. So nilivyokuwa darasa la 4 nikapewa shilingi 1000. Nikakimbilia supermarket kununua ice cream. So that pain iliniumiza. Sasa that is a small pain, si ndio? Lakini tuna watu ambao tumepitia some kind of pain. It might be a divorce. Unapitia divorce then unasema no, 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 no. Nilichokipitia sitaki nikipitie.
Tena. So when another man comes, he should find me financially well. So that pain will push you to your dreams. Cha pili, kitu cha pili ambacho kitakusukuma to your dreams, pleasure. Wangapi wana iPhone humu ndani? Sisi wengine inawezekana tuna vifaa vya mawasiliano. Watu wa iPhone yani wanajiona yani wao from God ni wao, si ndio eh? Hey, yani mtu ana iPhone yani hata akikusalimia na kuonyesha iPhone yake tena 17 ndio usiseme. So pleasure, sometimes pleasure will push you to your dreams. That is where goals are very important because goals are part of pleasure. Nataka gari, nataka nyumba. So it will push you to your what? To your dream. If you don't want anything in life, there is no way utapata energy ya kufuatilia ndoto zako. So you must put something ahead of you ili kiwe kama sumaku to pull you to your dreams. So jiulize, what do you want? Is it a car? Is it a house? Is it a good husband? Is it a good body? Si ndio eh? Wanawake ambao wana vitambi eh? Six packs. Hata sisi tunapambana nazo. Unapambana nayo angalau wewe unapata two packs, lakini six packs sio mchezo. But when you want that for your kids, that pleasure will send you to your dreams. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili. But the ultimate, kitu cha tatu ambacho ni kikubwa zaidi, it is purpose. Kusudi. And that one you have to go deep into yourself to find out kwa nini uko hapa. Kusudi la kiti ni nini jamani? Kusudi la kiti kukaliwa eh? Kusudi la simu mawasiliano eh? Peni kuandika. Now we have to ask ourselves, kwa nini mimi niko hapa duniani? Am I here to just breathe and then die? Am I here to just eat, nivuruge watu and then I die? Mmewahi kusikia story kwenye mitandao ya kijamii wanasema wosia wa mtu ambaye hajafanya kitu chochote duniani. Alizaliwa, akazurura, akafa. So that means that person does not have a purpose. So inawezekana purpose ya Chase Your Dreams kupitia kwa Lightness ni kuelimisha vijana. So she's going through her purpose. It is a very difficult thing to find out your purpose. Lakini the first way you need to do is fanya vitu vingi. And that is when utaanza kuona kwamba hicho hakinifai, hiki hakinifai. Kwa sababu purpose is connected to your talent, purpose is connected to your passion, purpose is connected to things that you love. So if you do something that you don't love, it might not be connected to your purpose. Achana nacho. So do a lot of things so that you start eliminating some of the things that are not connected to your purpose. Ili ukifika level fulani, you only do things that are connected to your purpose, and that is what will take you to your dream. So cha kwanza tumesema ni nini jamani? Pain. Cha pili? Pleasure. Cha tatu? Purpose. Now as I finish up, na dakika chache, as I finish up, naomba tusimame, naomba tusimame. Mimi ni mwalimu na napenda sana kuona kwamba darasa limeelewa. Na nakumbuka wakati nafundishwa, mwalimu wangu alikuwa ananiambia kwamba kila darasa kuna wanafunzi wa aina mbili, kuna vilaza na vipanga. So what I want you to do, I want you to leave your table, nenda kwenye meza nyingine, ongea na mtu for one minute, mweleze ulichoelewa during this time. Usipomweleza chochote, wewe ni kilaza. Dakika moja, dakika moja, twende dakika seconds. 45 seconds to go. Ukiona mtu amebaki kwenye meza yake, wala usimwangalie. 40 seconds to go. 35 seconds to go. Mweleze ulichoelewa. 25 seconds to go.
Kabisa. So naomba nihimize kwamba hivi vitu vitatu, you can pick one of the three and it will drive you to your dreams. Or you can pick that I've gone through miaka hii yote until now, and then I want to get, what do I want, my pleasure, vitu gani ambavyo vinanipa furaha, list them down and then anza kujiuliza, what is my purpose, kwa nini niko hapa? So mara nyingi nawaambiaga watu, if something makes you happy and it makes you money and it transforms other people, you don't need to ask yourself, just do it. If it makes you happy, for example, what I do, it makes me happy. Whenever I train, whenever I coach people, whenever I teach people, it really makes me happy. And two, it makes me money. And three, it transforms people. That means I leave a legacy. Do it without asking mara mbili mbili. Tumeelewana jamani? However much people watakwambia hawatokuelewa, mimi mwanzoni watu hawakunielewa. Actually it was my mom wa kwanza hakunielewa. Nilivyomwambia naacha ajira, I'm going to talk, I'm going to be a public speaker. Ana public speaking, unaongea alafu wanakulipa how? Nikamwambia kuna watu ambao some people talk and others speak. So those who speak get paid. Tumeelewa difference, eh? Watu wengi wanaongea, lakini kuna wachache wanaongea vizuri na wanafanyaje? Wanalipwa. So down the road people will not understand you. But if you stick to that road, unajua kabisa kwamba this is where I'm going. Itafika wakati watu watasema, ah, this is what she meant. This is what he meant. Na hapo utakuwa sasa unakaribia kwenye dream yako and you live your dream. Mwanasheria ameongea masuala ya fear, eh? Whining, visingizio and all that. Just put that aside. Jana nilikuwa naangalia video moja wakasema kwamba humans are born with two fears, only two fears. Only two fears. The fear of a loud sound and the fear of heights. All the other fears tunajifunza. Watu watanisema, sijui naonekanaje, sijui nitafeli, biashara itafilisika. All those fears umejifunza kwa watu na mazingira uliokulia. So you can get rid of that and just move forward. So as I leave the stage, I have a few books that I've come with. I've actually come with one copy of Seven Doors to Personal Greatness. Na kuna wengine ambao wanasema I cannot get to my dreams, sina mtaji. Wapo eh? Mmewahi kutana nao eh? Kwa nini hujafanya biashara? Sina mtaji. Kwa nini hujaanzisha hiki? Sina mtaji. Sina. There is a book called Mtaji. I'm an author of over 10 books, na mwaka huu kuna kitabu kingine ambacho na release kinaitwa Get Connected. The reason why I told you to move around because I wanted you to get connected to another person. Fursa ziko kwa watu, pesa zako ziko kwa watu. So if you don't know how to connect with people, I'm telling you, you'll never get those opportunities. You'll never get that job that you're looking for. You will never get that dream, because there are some dreams that you cannot fulfill by yourself. So lazima ufanye na watu wengine. And lastly, tarehe 22 tuna masterclass. We have a monthly masterclass. So I would like to give a few offers to some people, wachache. Masterclass ni 70,000, lakini I will give it for free to a few people. To a few people. And this is what I'm going to do. I'm going to give you my number and I'm going to put a deadline of 10 minutes. A deadline of what? 10 minutes. So the first 5 people who will send me walichojifunza leo in less than 10 minutes, hao ndo nitawapa tiketi za bure za kuhudhuria masterclass.
Wow.
Sawa jamani, the first 5 people. My number is 0742 884 932.
0742 884 932. Naitwa Rodrick Nabe. You can follow me on Instagram, Facebook na mitandao mingine as Rodrick Nabe, and I believe that success is a process. Thank you so much na hongera sana Lightness. Asante sana.